Mapema kubainisha ni lini atarejea kwenye mashindano. Mkufunzi huyoanasema kuwa licha ya kurejelea mashindano, Rudisha bado anahitaji muda wa kujipima nguvu. Rudisha amekuwa akiuguza jeraha tangu mwanzo wa msimu wa mwaka uliopita.
Ni kicheko kinachoashiria kuwa baada ya dhiki ni faraja. Ni ishara tosha kuwa bingwa olimpiki wa mbio za mita 800 amejawa na furaha tele kufuatia kurejea kwake mazoezini. Rudisha amekuwa akiuguza jeraha la goti tangu mwanzo wa msimu uliopita. Wakati akiuguza jeraha hilo, Rudisha alifanyiwa matibabu nchini Ujerumani, lakini sasa amerejea mazoezini mjini Iten. Mavazi yake kwenye mazoezi yanaashiria kuwa ni mwanariadha ambaye anachukua hatua baada ya hatua. Pamoja na mkufunzi wake Brother Colm O'Connell, wawili hao wanasema kuwa huu ni mwanzo tu wa safari ndefu.
Combining what you might call recovery exercise work with what you might call more formal training as well. So we're just bringing the two together where he still has to strengthen the knee because having been out for so long, your muscles, of course, get a bit weak.
Jeraha la goti lilimpelekea Rudisha kukosa kutetea taji lake la dunia jijini Moscow na kumkabidhi ushindi Mohamed Aman wa Ethiopia. Swali ni je, huenda Rudisha akaweza kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya Africa na ya nchi za Jumuiya ya Madola baadaye mwaka huu?
Next year we have World Championships, and of course, 2 years' time, next Olympics. It comes around very fast. So we have to keep an eye on all these, but at the same time, the most important thing now is to give him plenty time to recover.
Bila ya kuwa na matokeo ya kuzungumzia kutoka msimu uliopita, mkufunzi Colm O'Connell anatufahamisha kuwa mwanafunzi wake wa riadha alijumuishwa kwenye kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness cha makala ya mwaka wa 2014. Lynn Wachira, KTN Michezo.